Halmashauri ya wilaya ya Mbinga tumepata milioni 240, halmashauri ya mji wa Mbinga imepata milioni 220 kwa ujenzi wa madarasa 11. Na sisi kama Mbinga mpaka kufikia leo hii madarasa yote tumeshamaliza ujenzi na tuko tayari sasa kwa wanafunzi watakaoanza kuingia kidato cha kwanza mwakani Januari hii waweze kuingia. Madarasa yote kama ambavyo tunajua, Mbinga Day tayari, Mbilinyi tayari, Mkwaya tayari na maeneo mengine yote, Mbinga Girls tayari, kote maeneo yote ambayo madarasa tumepangiwa tayari tumeshakamilisha kwa ubora ule ule, na viti na meza vyote vipo tayari. Nina imani kwamba walimu pamoja na wanafunzi watakuwa na mazingira mazuri sasa ya kujifunzia na kufundishia. Lakini vile madarasa haya pia yametusaidia kupunguza utoro kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wanapokuwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri kwenye shule, mara nyingi inapelekea utoro. Lakini kwetu sisi, maana tumepata madarasa haya, wanafunzi wamefurahia, walimu wamefurahia na jamii pia imefurahia. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru Wizara ya Elimu, tunashukuru Wizara ya TAMISEMI, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Kanali Laban Titus Thomas kwa usimamizi wake wa karibu kusimamia madarasa.
Naitwa Grace Quintini, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mbinga. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuweka msisitizo na nguvu kubwa katika ujenzi wa shule za sekondari pamoja na madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari. Halmashauri ya mji wa Mbinga imepokea kiasi cha shilingi milioni 220 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 11 kwa mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Ujenzi umekamilika kwa 100% na hivyo basi haya madarasa 11 yatakuwa yameondoa kabisa tatizo la upungufu wa madarasa kwa ajili ya mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Ya mji wa Mbinga tunatarajia kupokea wanafunzi 2802 kwa kidato cha kwanza 2023. Wito wangu kwa wazazi wote, ninawasihi walete wanafunzi wote waweze kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023, na wazazi wote wamunge mkono Mheshimiwa Rais. Yeye ana dhamira nzuri ya kuhakikisha watoto wote wa Tanzania wanapata elimu ya sekondari. Hivyo.
Mimi naitwa Festo Michael Komba, ni mkazi wa kijiji cha Mangoagala, kata ya Kitanda. Nashukuru sana kwa kupata huo mradi wa ujenzi wa darasa moja kiasi cha milioni 20 na jengo limekamilika. Tunafurahi sana kwa Mama Samia, aendelee pia kutupenda miradi mingine. Tunashukuru sana. Kuanzia Januari watakuwa wanasoma vizuri na hakuna upungufu wowote madarasa.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Eliabu Titus Kikwete, ni kaimu mkuu wa shule ya Mbinga Sekondari.
Namshukuru sana.
Kubwa kabisa tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuingizia milioni 80 ambazo zimewezesha ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa ambavyo vitakwenda kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023. Lakini pia ujio wa madarasa haya manne umetusaidia pia kupata ongezeko la viti na meza ambavyo vimetengenezwa kupitia fedha hiyo hiyo ambayo tuliingiziwa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Kubwa kabisa tunamshukuru mama kwa kutuingizia fedha hiyo, lakini pia tunampongeza kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuweza kuwekeza kwa watu kupitia elimu na miundombinu ambayo anaiwekeza katika sekta ya elimu.
Kwa jina naitwa Selemani Mbwana Saidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kuleta fedha kwa ajili ya majengo ya madarasa hapa Mbinga Day. Na mimi nilikuwa kama ni fundi ambaye nimenufaika kuwa fundi wa kutengeneza furniture za viti pamoja na meza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu.